Na bondia mzoefu, bondia ambaye Tanzania inamfahamu, ramani ya ngumi ya Tanzania inamjua kwa kiasi kikubwa. Imekuwa furaha kiasi gani kushinda pambano hili dhidi ya Shabani Kaoneka?
Amina sana blaza. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyenipa kibali cha kufanya hii kazi leo. Mimi na train katika gym uwanja wa Kivita kwa kocha Kwame Nkrumah. Tuko na Kapteni Idi Baba, wazee Nizamu Alitolu, tuko na Baba Idi Bonge hapo. Sisi kwetu hatuogopi bondia mkubwa wala nini. Tunachofanya ni kazi. Hatuogopi bondia mkubwa wala nini. Ukisikia mbombo ngafu Kyela Mbeya ndo sisi tuko uwanja wa Kivita pale. Manzese stand up. Nawashukuru pia ndugu zangu kutoka Terminal Mbezi Utawala wamenisupport vya kutosha. Nawashukuru ndugu zangu kutoka Datoni wamenisupport vya kutosha. Mburahati, Manzese, tuko pamoja ndugu zangu. Temboni Utawala, tuko pamoja ndugu zangu. Oa wana Mbezi wenzangu nawashukuru sana. Vitendo zidi ya maneno. Yeah. Kama anadai ameolewa kama vipi turudiane pale. Mimi niko fiti. Muiteni twende ulingo ule pale unaongea kama nilivyoongea jana. Yes boss. Mimi kama mnavyoambia, kama nilivyowaambia jana kwamba mimi nimekuja kutafuta maisha.
Isaac, ulifanikiwa kumwangusha Shabani, lakini isivyo bahati hujapata KO.
Yes boss. Na
Shida ilikuwa nini?
nini brother?
Umefanikiwa kumwangusha Shabani lakini hujapata KO.
Kwa hilo kwanza naweza nikasema uzoefu, yani akili ilikuwa bado. Uwezo ninao, moyo ninao, mazoezi nafanya, ile ilikuwa bado akili. Nimekutana na ndugu zangu Kwame Nkrumah, Idi Baba Mohamed, Ali Tolu, ndugu zangu wote wa Kivita, Black Mamba, Segu. Tunafanya kazi, vitendo zidi ya maneno, hatuongei ongei. Wache watambe mitandaoni, waongee sana, ila wakitupa kazi sisi tunafanya kazi.
Kwa unadhani huu ndo mwanzo mzuri katika career yako ya boxing?
Mbombo ngafu. Kwa Kyela Vikongeta, Kumbea, mbombo ngafu ndipo ni mwanenu ngombe mbombo. Tuko pamoja sana.
Hongera sana Isaac.
Amina blaza. Mungu pamoja nasi. Amina sana. Rest in peace, saluti.